Wa 5 mstari wa kwanza, kitabu cha Mwanzo mlango wa 5 mstari wa kwanza na wa pili. Ili nikiweka hii sawa, hii ni ngumu kidogo lakini mtaielewa. Unajua sasa tumewalisha hizi vitu miaka mingi vyepesi, mkabaki mkiwa wepesi. Ndio maana mnaenda huko mnanunua mafuta na maji na mawe ya Daudi. Hizi vibeti vya wamama hizi vimejaa mafuta, mawe ya Daudi. Tukague kuanzia hapa kitambo tumalizie kule, wamama wote watakuwa wameshaficha vikapu vyao. Acha tuviache. Mlango wa 5 mstari wa kwanza naomba. Sasa akiwa anazungumzia mtu, nisikie mtu akisema mtu. Mtu manake ni mwanaume na mwanamke, na huyo mtu anaitwa Adamu rohoni. Sasa Adamu huyo rohoni ni mwanamke na mwanamume pamoja, wote wawili wanaitwa Adamu. Sasa alipopulizia ndani, oh jamani, kamstari kafike pale. Aha, asante. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Vizazi vya nani? Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, aliumba nani? Sema mtu. Kwa sura ya Mungu alimfanya. Mnakumbuka hapo sasa? Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao nani? Sasa sio jina la kila, sio jina la mwanamume Adamu. Jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Sasa anawaumba mwanamume na mwanamke, akawaita jina lao. Wote wawili wana jina moja. Jina la wote wawili ni nani? Adamu. Kwa hiyo Adamu ni jina la wawili. Kwa sababu gani? Huyo mmoja anayepewa jina Adamu, ndani ya Adamu kuna wawili. Sijui nikisema hivyo mnanielewa. Sasa ndani ya Adamu kuna wote, nitumie neno hilo. Kwa sababu huyo mmoja anayetengenezwa anapuliziwa ndani, yule wawili ndani ya mmoja. Sasa kwa sababu wawili walipoumbwa katika mwanzo, Mungu aliwaita jina lao Adamu. Kwa sababu Bwana Mungu atatengeneza wa mvumbi mmoja, aingize wawili ndani ambao ni Adamu. Sasa akisimama hivi ni mmoja Adamu, lakini ni wawili ndani ya mmoja. Sasa atakapozaa atazaa ukoo wa binadamu, wana wa Adamu. Sasa wote watakuwa binadamu, wakiwa wote ni wa bini Adamu, wana wa Adamu. Akiwa amezaa wanadamu wataanguka. Mungu akiwa anajua hawa wote wa Adamu watafanya nini? Wataanguka. Na wakianguka, kwa sababu nimewapata wengi kupitia mmoja, sitatafuta wengi kuokoa wengi, kwa sababu mmoja alianguka na wengi ndani yake. Nikitaka atakayeinuka pia nitapata mmoja tu, kwa sababu ni mmoja aliyeanguka na wengi, nitapata mmoja ainuke na wengi. Mmoja alikufa na wengi, nitapata pia mmoja, Adamu mmoja wa mwisho, niinue wengi. Mmoja alikufa na wengi, pia nikitaka wengi wapate uhai au uzima, nitapata pia Adamu mmoja. Ndio maana tuna waadamu wawili duniani. Adamu wa kwanza ni Adamu aliyekuwa wa kwanza, alafu tuna Adamu wa pili au Adamu wa mwisho anayeitwa Kristo. Kwa hiyo kupitia Adamu wa kwanza wote walianguka, kupitia Adamu wa mwisho wote waliinuka, kupitia Adamu wa kwanza wote walikufa, kupitia Adamu wa mwisho wote walipata uzima. Sasa Adamu huyo wa kwanza huyu anaponyanyuka hivi asimame, ndani ya yeye ndiyo kuna mwanamke. Mwanamke ndiyo anapitishwa ndani ya nini? Ya ubavu. Sasa akipitishwa kwenye ubavu hivi, anachukuliwa huyo mwanamke, alafu anaanza kuzaa. Sijui niwapeleke kwa Adamu wa mwisho mtamuelewa. Adamu wa mwisho pia, huyo wa kwanza, Adamu wa kwanza, ili wachukue ubavu wake watengeneze mke. Amen. Alilazwa kwanza usingizi. Adamu wa pili pia wa mwisho msalabani, analala usingizi msalabani, ndio anachomwa hapa ubavuni, maji na damu vinatoka.
Maji na damu ni nini? Kuzaliwa. Wewe ukichoma mkuki hapo kwenye damu nini hivi, hakuna maji itatoka kwako hapo. Wewe utatokea nini? Damu tu. Lakini yeye maji na damu. Kwa sababu gani? Mtoto akiwa anazaliwa maji, damu, mtoto anazaliwa. Hapo ndio ubavuni kanisa ambao ni mke wa Kristo inazaliwa pale msalabani. Hiyo ni ngumu kidogo. Sasa iglesia au kanisa ikiwa inazaliwa pia inapitia ubavuni ambao ni bibi harusi wa Kristo. Na yeye pia alilazwa ndio. Okay. Acha kwanza tuache hizo vitu. Sema amina. So, hapa tukiwa tunaangalia Adamu huyu, tunaona Adamu mlango wa kwanza mstari wa 26 27, Adamu ametengenezwa akiwa roho. Mlango wa pili mstari wa 7, Bwana Mungu ametengeneza Adamu amefanyika nafsi hai. Sasa tunaona mtu, mlango wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo, mtu ameumbwa akiwa roho. Mlango wa pili mtu amefanyika kuwa nafsi. Alafu mlango wa tatu mstari wa 6 na wa 7, mwanadamu anaona tunda, tunda linatamanisha macho, ananoga tunda, anakula tunda. Biblia inasema mstari wa 7, macho ya wote wawili kafumbuliwa. Swali, walikuwa vipofu kabla wajala? Hapana. Waliona tunda, tunda inatamanisha macho, wakachukua tunda wakala, wakiwa wanaliona. Walipomaliza kula, macho yao ikafumbuliwa. Ni macho gani iliyoona tunda na ni macho gani iliyofumbuliwa? Sasa nikasema kwenye ibada ya kwanza kwamba macho iliyoona tunda ilikuwa ya rohoni, nafsi, na macho iliyofumbuliwa ni mwili. Wameingia katika mwili, wametoka rohoni, wameanguka ndani ya mwili. Na walipoanguka ndani ya mwili ndio wakajiona tu uchi. Wanapojiona wako uchi, wakatafuta sasa majani ya mtini wajitengenezee mavazi. Sasa hapo ndio mwanadamu anaingia katika mwili. Kwa hiyo tunaona mlango wa kwanza mwanadamu au mtu ni roho, mlango wa pili mtu ni nafsi, mlango wa tatu mtu ni mwili. Jamani, tuko pamoja? Mtu katika viwango vyake vitatu au vipengele vitatu. Wewe vile umeketi hapo, wewe ni msaidie huyu. Wewe ni roho, nafsi na mwili.